Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho huwa kinakujuza masuala mbalimbali yanayogusa jamii hasa ya Kiislamu na kupata utatuzi ama ufafanuzi wa masuala hayo na vipi mitazamo ya Kiislamu katika mambo tofauti. Studioni ni mimi Khairat Haji, lakini siko peke yangu, kama kawaida nipo na Sheikh Salum Sabah. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za fuoni?
Fuoni kuzuri sana, kuzuri sana. Mambo yanakwenda vizuri, vijana wako kwenye mitihani bado. Wanaanza Jumatatu nguo ya pili ya mitihani. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awajalie wafaulu wote katika mitihani, tupate taifa la wasomi inshallah.
Amina inshallah. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, tupo katika mwendelezo kama nilivyokujuza awali wa kipindi chetu hichi cha Uislamu kwa Hoja, na hoja zinapatikana kweli kweli, maana yake unapata kujifunza na wewe pia kuweza kuwafundisha wenzio. Leo tutazungumzia suala la bahati nasibu. Wengi wamekuwa wakiangalia, wengi wamekuwa wakicheza michezo hii ya bahati nasibu, lakini hasa hawajui Uislamu unasemaje na una msimamo upi katika masuala haya. Leo tuko na Sheikh Salum Sabah, naye atatujuza zaidi kuhusiana na masuala haya. Tuanze hapa kwanza, nini maana ya bahati nasibu?
Waswahili wameweka maneno mawili, bahati, halafu wameweka neno nasibu. Lakini nasibu kwa Kiarabu maana yake ni bahati. Na bakht vile vile neno ambalo linatumika katika baadhi ya lahaja za Kiarabu, lakini inaonekana zaidi linatumika katika lugha za Kiajemi kama Wairan na baadhi ya mataifa ambayo yana asili hiyo kama watu wa Tajikistan, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan wanaweza kutumia neno hilo bakht. Lakini nasib ni bahati na bakht ni bahati.
Okay.
Sisi Waswahili tuna wakati mwingine tunaokota maneno alafu tunayachanganya kwa pamoja, kumbe tunasema neno lile lile bahati nasibu, lakini yote maana yake ni bahati tu.
Moja. Okay.
Na bahati kwa kweli ni jambo moja ambalo limekuwa katika imani za watu miaka na miaka. Lakini haliko sawa sawa vizuri katika maelezo, kwa sababu mtu akikosa kitu anasema si bahati yangu, na akikipata halafu bila juhudi yoyote anasema bahati yangu. Kwa hivyo kifalsafa, bahati ni fikra inayopelekea tuamini kuwa ni kupata jambo lenye faida au lenye hasara bila ya kujitahidi. Bahati, unapata jambo lenye faida au lenye hasara lakini bila ya kujitahidi.
Maana bila kufanya kazi, bila kutoka jasho.
Ndio bahati. Sasa na watu wanaitwa majina ya bahati. Sie tumezoea tu hapa kusikia Bahati ni mwanamke, lakini mimi nilicheza mpira katika wilaya ya Nzega kule Tabora, nikakutana na mtu anaitwa Bahati na ni mwanamume. Nilipata kidogo kisisi, lugha ya kinyumbani kama kinyaa hivi, kuwa mwanamume anaitwa Bahati, lakini wanaita na maana haikatai. Mara nyingi inakuwa mtu kapata shida kwenye uzazi, watoto wake wanakufa au hazai, alafu akatokea akampata mtoto namna hiyo akasurvive, akapona, akaendelea, anamuita Bahati. Inakuja. Kwa hivyo bahati ni kitu kinachokuja kwa kutegemea zaidi majaliwa kuliko juhudi ya mtu.
Sasa hivi michezo ni mingi ya bahati nasibu.
Ndiyo.
Utaona watu wanaingia kwenye mipira, wanabahatisha, au wanaingia kwenye ni kawaida tu, mtu labda anaingiza shilingi 500 lakini anakuja kupata milioni 10, au anaingiza kwa sababu anatamaa kutokuja kutokea hiyo.
Ndiyo.
Uislamu unasimama vipi katika suala hili la bahati nasibu na michezo ya aina hii?
Kwa bahati sijui tuiite ya aina gani, maana neno bahati lenye lilivyo ni kwamba wakati wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpaka kuteremka Qur'ani hakukuwa na michezo ya bahati nasibu.
Okay.
Kulikuwa na mambo yanayokaribiana na hayo, lakini bahati nasibu hasa haikuwepo. Inaonekana imekuja baadaye sana. Kwa hivyo imetegemea fikra za wanawazuoni wanaliona vipi katika mlinganisho wake baina ya halali na baina ya haramu. Wanavyuoni wengi sana wameliingiza jambo la bahati nasibu katika haramu, hawakuliweka katika halali. Ikiwa hawa wanaobahatisha wanatoa kitu,
Oh.
kwamba wanacheza bahati nasibu kwa kutoa fedha au kitu, alafu baadaye bahati inamwangukia mmoja anapata, wengine wote wanakosa. Wakasema ikikaa katika sura hiyo itakuwa iko kwenye mwelekeo wa kamari, wakaingiza kwenye mwelekeo wa kamari na kwa hivyo wakaiharamisha.
Sasa.
Ikiwa manake kama vile unafanyika watu wananunua kadi, wananunua tiketi za bahati nasibu, yuko 1000 au 10,000 au elfu ngapi, halafu baadaye anayepata ni mmoja au wawili au watatu au 10, lakini walionunua wengi na ndio waliokosa.
Wanaifananisha na kamari, na kwa hivyo wanaipeleka kwenye fatwa kwamba hii ni haramu kwa sababu imekaa katika sura ya kamari.
Ni kamari.
Ama ikiwa bahati nasibu yenyewe ni kama ile ya kusema wanakunywa tu watu soda Coca-Cola, halafu ndani kwenye vizibo ukifungua kile unaweza kuwa kuna bahati, utakwenda kubahati yako, utakwenda kupata zawadi. Hawa ni wanunuzi wa zile soda, si kwamba wanatumia pesa zao kwa kutaka kununua bahati. Ingawa kuna mwingine ataanza kunywa soda sana kwa kutegemea hiyo bahati, lakini kuna watu wanakunywa soda zile bila kutegemea hiyo bahati, na ndo asilimia kubwa ya wanywaji wa soda, si kwamba wanatafuta bahati. Ikiwepo bahati nasibu, haipo bahati nasibu, wao wanakunywa soda. Na wakati mwingine mtu anakunywa anakitupa sasa kile kifuniko kizibo tunaita kisoda, si mtu usitupe, nipe mimi, anafungua, inakuwa bahati. Kwa hivyo ile kidogo haiwezi kuwa na uzito mkubwa kama hii ya makusudi ya kwenda kununua kwa ajili ya kuitafuta bahati, kwa sababu ile ya kwenda kununua kitu ili utafute bahati inakuwa ni sawa sawa na kamari. Lakini hii ya bahati iliyoachwa tu mitaani, hii kidogo ina unafuu mkubwa. Au mfano wanapita tu mitaani alafu wanauliza maswali, ukibahatika kujibu swali ndilo unapewa zawadi. Sasa bahati namna hii kweli imekaa katika maana ya bahati, hatuwezi kusema hii itakuwa ni haramu.
Lakini mimi kwa ufahamu wa haraka haraka, manake inaweza ikaingia kwenye uharamu kutokana labda na nia ya mtu. Kwa pengine mimi si mnywaji wa soda, lakini nikaamua kunywa soda kwa sababu nimesikia kwenye soda ya aina fulani ukinywa ukipata kitu fulani unaweza ukapata gari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaamua kwa maksudi kwamba sasa hivi naanza kunywa soda fulani kwa ajili hii.
Ndio.
Hii inakuwa
Ndio, ndio. Ndio hapo penye kidogo penye maneno, kama umegusia pointi nzuri sana. Lakini wao hasa madhumuni yao ni kupromote biashara yao, kuitangaza zaidi biashara yao ili yatokee hayo unayoyasema, ili watu wanywe zaidi zile soda. Kwa hivyo hiyo ina utata. Kwa mtu mcha Mungu anajiepusha, kwa sababu kuna daraja za ucha Mungu unatakiwa mpaka vile vitu vyenye utata utata ukae navyo mbali.
mbali.
Lakini kwa kufutu kuwa ni haramu haitofaa, kwa sababu hiyo kanuni ya mcha Mungu kila mmoja anaweza akajiwekea utashi wake katika ucha Mungu. Lakini kwa kifupi ukiweza kuepuka ni bora, lakini kwa kusema kuwa ni haramu kwa bahati nasibu za namna hiyo haziwezi kuwa haramu.
Sheikh, tumezungumza bahati nasibu, lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya nayo tukagusia kuhusiana na kamari. Tuzungumze tuone utofauti wa bayana kabisa uliopo baina ya kamari na bahati nasibu, baadaye tuje tuzungumze kamari na upato.
Ndio sawa.
Tofauti.
Bahati nasibu ile ambayo mtu anainunulia tiketi ile bwana iko sawa na kamari, haiachani na kamari hata kidogo, kwa sababu wanaokwenda kucheza kamari wanakwenda kuingiza pesa zao zipite kwenye mzunguko, halafu watizame itaanguka kwa nani. Sasa na wewe unakwenda kununua tiketi ya bahati nasibu ili uitizame katika mzunguko itaanguka kwa nani. Hiyo ni kamari tu, haina shaka yoyote. Lakini bahati zinazotoka kwenye soda kama tulivyosema, au kwenye vocha za simu, kwamba ukitokea ukakwangura pale kuna namba fulani kialama, ukipeleka Zantel unapewa zawadi. Watu kawaida wananunua vocha kwa ajili ya kuingiza kwenye simu zao, si kwa sababu ya ile kamari iliyowekwa pale au faida iliyowekwa pale. Kwa hivyo hapa pana utata kidogo kwamba wataongezeka wateja na wako wenye madhumuni ya kutaka kuchukua ile faida, lakini kwa vyote vile ni huduma inayotembea kila siku.
Kila siku.
Kwa hivyo iko tofauti kubwa baina ya ile bahati nasibu tuliyosema kwa kule mwanzo na hii bahati inayojitokeza katika biashara au katika promotion. Ile iko karibu na kamari zaidi, hii haiko karibu na kamari, iko kwenye bahati kweli hasa ya mtu kupata bahati yake.
Na kamari.
Lakini hata hivyo kiucha Mungu ukijiepusha ni jambo zuri.
Ni vizuri.
Lakini sasa mfano umenunua vocha ya Zantel na wewe ni mtumiaji wa simu, halafu zimetokea namba pale kwamba ukenda utapata milioni 1, unajiepusha vipi? Unaichana au ukaichukua utoe sadaka? Mimi siiachi, nakwenda kuichukua kwa sababu mimi sikununua vocha kwa ajili ya bahati nasibu, mimi nilinunua vocha kwa ajili ya kuingiza kwenye simu yangu. Sasa kimetokea kitu kama hichi, sina madhumuni, nakwenda kuichukua. Lakini mwingine akiona shuba, basi bora ichukue aitoe sadaka, hakujaona tatizo
Mimi binafsi kama Sheikh Salum amesema hatoiacha, basi mimi pia siwezi kuiacha.
kabisa.
Sheikh, inavyoonekana hasa ni kwamba bahati nasibu ina utata utata, lakini kamari moja kwa moja ni haramu, sio?
Ndiyo, ndio, ndio.
Na tuzungumzie sasa utofauti wa kamari pamoja na upato.
Upatu nao ujua mimi sijui kama sasa kuna aina nyingine sasa hivi limetokeza upatu. Ni ile zamani hata sisi wadogo tulikuwa tunacheza upatu, watu wazima wanacheza upatu, kwamba tuko watu 7, kila mwezi tutoe shilingi 1000 moja. Halafu zikifika shilingi 7,000 anachukua mtu wa kwanza. Mwezi unaofuata tena tunatoa 1000 moja, anachukua mtu wa pili, mpaka inafika zamu yako na wewe unachukua.
Ikiwa upatu huo unaosema mimi ndio uliopo katika mfumo, bila shaka ule ni uwekaji akiba tu, hakuna kitu kingine. Kama mko saba mpaka imalizie ifike zamu yako wewe, ina maana na wewe utakuwa umechangia watu saba, na wewe unakuja kuchangiwa tena na watu saba.
Na watu saba.
Hisabu ni ile ile.
Sawa sawa.
Hisabu ni ile ile, inakuwa ni kuweka tu zile pesa, halafu nani atachukua lini,
Mfano wake kama unatia kwenye kibubu, manake leo mwezi huu umetia 1000 1000 mpaka ikifika siku mwezi wa saba una 7,000.
ndio sawa sawa tu, ndio yale. Wala
Lakini ile ni kwamba inazungushwa, leo anapewa Sheikh Salum, kesho anapewa nani, mpaka ikikufikia.
ndio
Kwa maana tofauti ya kamari na upatu ipo kubwa hata katika uhalali na uharamu wake.
ndio yale ndio ma halla munfaridan kad yahilu mujtami'an wa ma halla mujtami'an kad yahilu munfaridan. Nimeisema kwamba kinachokuwa halali kikiwa peke yake kinaweza kuwa halali kikiwa na wenzake, na kinachokuwa halali kikiwa na wenzake ni halali kikiwa peke yake. Kwa hivyo hiyo ni akiba tu niweke, na SACCOS kwa asilimia kubwa ziko hivyo, isipokuwa ikishaingia mikopo ya riba, hapo sasa kuna swala jingine. Lakini kama ni uwekaji tu na kuchukua, hakuna tatizo.
Na Sheikh Salum, turudi katika mada kuu ya bahati nasibu. Na tunataka kujua, je, katika kwa mfano mimi tunacheza mpira labda wa miguu ama netball ama nini kitu chochote, tukaekewa zawadi labda mpira huu kombe lake ni la mbuzi. Sasa katika ushindani wa kuchezea ile mipira, ile zawadi inayogombaniwa nayo ni bahati nasibu?
Huu unaitwa musabaka katika fiqh ya Kiislamu. Katika sheria ya Islamu kuna mambo ya musabaka ya kushindana na kuweka zawadi, na ina namna tatu. Namna ya kwanza, kuwa zawadi anatoa mtu mwingine, si mshindani. So mfano mimi na wewe tushindane sasa kwa kusema hapa, halafu majaji wa hukumu nani kasema vizuri zaidi, halafu kuna mtu kaweka zawadi, atakayekuwa kasema vizuri nitampa. Hii ni halali, hapana shaka yoyote kwamba wanaoshindana sio wanaotoa, anayetoa ni mtu.
Mwingine.
Akitoa zawadi mtu mwingine kabisa anaitwa mtu wa tatu, hayumo katika ushindani, basi hiyo bila shaka yote zawadi hiyo ni halali. Na ya pili, ikiwa mmoja tu katika wale washindani katoa. Kwa mfano mimi naweka mbuzi, ukinishinda utachukua mbuzi, hukunishinda nachukua mwenyewe mbuzi wangu. Pia hilo nalo ni halali kwa sababu halina sura ya riba. Sasa hili la kusema tunaweka mbuzi wawili, atakayeshinda anawachukua wote na atakayeshindwa anakosa, na tukitoka draw kila mmoja anarudisha mbuzi wake. Je, hili linafaa halifai? Ndio lenye mjadala. Ama kuwa kama mtu wa tatu ndo anatoa kikombe au zawadi, haina shaka inafaa. Au mmoja katika washindani katoa, akishinda anachukua mwenyewe, akishindwa anachukua aliyeshinda, haina shaka. Ikiwa wale wanaoshindana ndio waliotoa, alafu aliyeshinda anachukua vyote, ina mjadala. Baadhi ya wanazuoni wamesema hiyo ni kamari, na baadhi wamesema hiyo si kamari, kwa sababu ni ushindani na mmoja akashinda, sikubahatisha bahatisha.
Si kama.
Na mimi nafikiri hiyo ndio sahihi, kwamba ikiwa kila mmoja atatoa na atakayeshinda ndo atakayechukua katika wale washindani, inaweza kuwa halali. Lakini wamezozana wanazuoni wako waliokataa kama watoaji ni washindani alafu akashinda mmoja wapo. Lakini kama anayetoa ni mtu mwingine zawadi, basi hiyo haina shaka, na ikiwa anatoa mmoja wapo haina shaka.
Kwa hiyo yenye utata ni hii ya kwamba mtu kama inaonekana amedhulumiwa labda ambaye amechukua.
Ndio, hiyo ndio kidogo yenye utata.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bila shaka unajifunza mengi na mazuri kutoka kwa Sheikh Salum Msabah. Umefahamu mambo mengi kuhusiana na bahati nasibu, lakini na uhakika pia umepata kujua tofauti ya kamari na bahati nasibu, lakini upatu na bahati nasibu na vitu kama hivyo. Nikwambie tu mtazamaji wa Al Fatah TV Online, usikose kuifuatilia chaneli yetu, lakini pia usikose kusubscribe Al Fatah TV Online kwa vipindi vizuri na vyenye kuelimisha zaidi. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.